Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikushukuru sana mpendwa wangu, na ninafurahia sana kukuona namna ambavyo Mungu anazidi kukuweka duniani, na inaashiria kwamba lipo kusudi ambalo lipo kwa ajili ya kufanya, na ndio maana Mungu anatupa wakati wa kuendelea zaidi na zaidi. Na nisikuchoshe sana, wakati nikiwa kwenye maombi yangu nimesikia Mungu akiniambia kwamba nitabiri kwamba huu ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kuingizwa kwenye viwango vipya. Mungu anapotaka kutuingiza kwenye majira mapya, kuna vitu mbalimbali ambavyo anatamani tuviondoe. Na nikagundua kwamba kati ya jambo ambalo Mungu amekuwa akisema nami kwamba kama Wakristo ni vyema tukaliweka pembeni wakati ambapo Mungu anataka kutuingiza kwenye viwango vipya, ni uchungu kwa Mungu na uchungu kwa wanadamu. Wengi wetu tuna uchungu na Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo tulimtegemea afanye, kuna mambo ambayo tulimtegemea tutetee, na tunahisi kwamba hatujauona msaada wake. Labda tu nikutie moyo mpendwa kwamba Mungu wetu huyu atabaki kuwa mwaminifu hata wakati ambapo yale tunayotamani kutoka kwake hatuyaoni. Ni Mungu ambaye anafanya mambo kutokana na muda wake. He is a God according to his time. He has his own timing. Upo wakati wa Mungu katika kila jambo ambalo anataka kulifanya katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi sijui, inawezekana una uchungu kwa Mungu. Inawezekana unamuona kama Mungu hakupendi au hajui unapitia nini au hajui uko maeneo gani. Nataka tu nikufariji mpendwa kwamba Mungu wetu huyu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anayapigania maisha yetu. Haijalishi tunaona vikwazo mbalimbali, haijalishi tunaona kukata tamaa, ni Mungu ambaye anafanya kazi katika maisha yetu usiku na mchana. Biblia inasema ni Mungu ambaye halali wala asinzii, asiuache mguu wetu usogezwe. Kwa hivyo nikutie moyo tu kwamba ondoa uchungu, muone Mungu kama mwaminifu. Ona wema wa Mungu katika maisha yako. Furahia zawadi ya maisha ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Mungu anapenda sana watu wa shukrani. Mungu anataka kutuingiza katika viwango vipya, lakini ni viwango ambavyo vitawahitaji watu wawe watu wa shukrani. Vitawahitaji watu wawe watu wenye moyo wa kuachilia. Kwa hivyo Mungu anataka tuone wema wake zaidi ya kuyaona matatizo tulionayo. Ninajua kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuwa unavipitia, lakini tunaye Mungu mwaminifu zaidi na zaidi. Ubarikiwe sana mpaka wakati mwingine.